Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mkurugenzi wa Idara ya Habari Maelezo na Msemaji Mkuu wa Serikali Bwana Thobias Makoba leo Novemba 19, 2024 ameongea na Wandishi wa Habari kutokea Kariakoo na kuwaeleza kuwa zoezi la uokoaji ni endelevu kwa masaa 24 mengine kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan.
Asante. Ndugu zangu, nadhani wakati tunazungumza asubuhi nilitoka nikiwaambia kwamba tunaenda kwenye kikao cha tathmini kuhusu mwendelezo wa zoezi la uokoaji ambalo linaendelea hapa Kariakoo. Sasa tukiwa kwenye kikao cha tathmini cha kazi inayoendelea, moja ya ajenda ambazo ilizungumzwa ni kuhusiana na utaratibu wa uokoaji ambao tayari kulianza kutokea maneno kwenye mitandao ya kijamii kwamba baada ya masaa 72 kwa kawaida kwa standard za kimataifa kwamba zoezi la uokoaji kwenye maeneo kama haya linabadilika na wanaanza kutumia mashine kama pale inapolazimu. Sasa Mheshimiwa Rais ndani ya muda huu ametoa maelekezo kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Maelekezo haya yaje kwa kikosi chetu cha uokoaji zimamoto kwamba zoezi liendelee kwa masaa mengine 24, wasisitishe kwa masaa mengine 24 kabla ya kubadili hatua yoyote. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwafahamisha kwamba zoezi linaendelea, halitositishwa kama ambavyo wananchi wengine wameanza kuwa na hofu. Imempendeza Mheshimiwa Rais kwamba hawa ni Watanzania wenzetu wako huko chini. Tutaendelea kutumia mbinu ambazo zimekuwa zikitumika za uweledi zaidi na ustadi zaidi kuhakikisha kwamba kwanza tunaridhika kwamba hakuna ambaye yuko hai ambaye atasumbuliwa au ataangushiwa kifusi au kwa namna yoyote ile itamkuta ili kuweza kumsababishia kupoteza maisha. Baada ya masaa 24 tutatangaza utaratibu unaofuata. Kwa hiyo nimesema nije niwaambie matokeo ya kikao cha tathmini na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo yamepitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na kuja kwenye jeshi letu la zimamoto. Nawashukuru sana.
Aidha, Rais Samia ameonesha kutambua na kuthamini mchango mkubwa wa uokoaji unaofanywa na vikosi vyote na wananchi kwa ujumla ambapo kwa pamoja wanashiriki katika zoezi hilo. Ajali hiyo ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa Kariakoo katika mtaa wa Congo na Mchikichi Wilaya ya Ilala Jijini Dar es Salaam ilitokea Jumamosi Novemba 16, 2024 majira ya saa 3 asubuhi.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.